Mtazamaji, huyo ni mchungaji wa Simba, niko naye hapa napiga naye story kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukianza na Elie Mpanzu ambaye alikuwa gumzo sana, watu walikuwa wanasema kwamba tena anapigiwa simu hapokei, mara wakala wake yuko mitaa ya Jangwani, lakini hii leo wamekata mzizi wa fitna, hatimaye Elie Mpanzu yuko nchini Misri katika kambi ya Simba ndani ya jiji la Ismailia. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo anakwenda mchungaji?
Tunamshukuru Mungu.
Naona umefurahi sana baada ya kusikia Elie Mpanzu amefika Ismailia nchini Misri.
Ile imeisha ile. Ile imeshaisha tayari.
Imeshaisha. Ulikuwa na wasiwasi?
Wana Simba wengi sana walikuwa na hofu. Si Yanga wanajua propaganda, Yanga wanateza propaganda ili muingie kwenye line, lakini mpaka propaganda imewashinda propaganda yao. Lakini kwa jumla tumefurahi kumpata Elie Mpanzu, yaani kama tumemsajili upya. Maana rumors zilikuwa nyingi. Kwanza hapo kuna namtafuta Ally Kamwe. Jumamosi akatupe milioni yetu 10.
Akawape?
Milioni 10 yetu.
Alisemaje?
Aliahidi kwamba Mpanzu ukimwona kwenye mazoezi nzuri mdai milioni 10.
Wewe. Aliahidi?
Milioni 10.
Ewe mchungaji, rudia tena watu wasikie vizuri.
Yaani yeye aliahidi kwamba mkimwona Mpanzu anafanya mazoezi na Simba, njoo mchukue milioni 10. Sisi tumepanga Jumamosi tunaenda
Mnaenda kwa Ally Kamwe kuchukua milioni 10.
ofisini kwake. Naenda kuchukua hela yetu.
Kwamba alisema kwamba kama Elie Mpanzu akijiunga na Simba nyinyi mpewe milioni 10.
Tumdai milioni 10. Kwa hiyo tushaandaa kikosi ambacho kitaenda kumfuata ofisini kwake, akatupa teni yetu irudi.
Kwa mnaenda kuchukua milioni 10 kirahisi.
Ile yeye aliyosema yeye. Kwa sababu kipindi cha GB sasa aliwatuma vijana wakaja kule kwa mchape viboko. Wakaja na fimbo pale, bahati mbaya GB hakuwepo, wakala sambusa za watu pale nini. Umeona bwana. Walipomaliza kula sambusa wakachukua hela zao kwenye begi wakaondoka nazo. Kidogo ambebe na mke wake. Ikabidi niingilie kati. Kwa sasa hivi Ally Kamwe sisi Jumamosi tuko na wewe. Tutarishia kabisa ile yetu milioni 10, tunakuja kuchukua milioni 10 yetu. Yeah.
Mnakwenda kuchukua milioni 10 kwa Ally Kamwe.
Jumamosi mapema asubuhi.
Sasa yeye aliwaambia mtakutana naye wapi ili mpewe hiyo milioni 10?
Kazi tutamtafuta tutamfuata tu.
Popote pale.
Hata kama atakuwa na mke wake huyo mpya tutamfuata huko.
Hebu rudia tena mchungaji. Unasema?
Hata kama atakuwa na mke wake mpya huyo alimuoa. Watajadiliana watupe milioni zetu 10.
Milioni 10.
Tunazifuata sisi Jumamosi.
Jumamosi.
Tumempa gepu la leo la Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwamba akatoe kabisa tukija tukabidhi hela yetu.
Kwa sababu ya Elie Mpanzu.
Sasa yeye mwenyewe bwana, kwa tulimwambia sema. Yeye akasema mkimwona kwenye mazoezi nje mchukue 10 milioni. Ushahidi tunao. Sisi tunamfuata Jumamosi asubuhi akatupa hela yetu.
Ushahidi mnao.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, ujio na kurejea kwa Elie Mpanzu kunaleta hamasa gani kwa wachezaji wenzake wa Simba na kwa ninyi mashabiki wa Simba?
Kwanza leo alivyoingia kwenye kambi tu, kambi imechangamka. Wana Simba leo wengi wamefurahi, viongozi hata kocha akafurahi sana. Ni mchezaji mzuri ambaye anastahili kuwepo Simba, akiunganika nao waliopo mambo mwaka huu yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa kuanzia tunaanza na ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Na kuna watu watatu ambao wanaichafua Simba. Tumeamua safari nao tutembee nao. Tutaanza na nani huyu? Huyu ambaye yuko kwenye kipindi cha Crown.
Nani huyo?
Yule kijana yule anaitwa nani sijui. Umeona bwana?
Mchambuzi?
Mchambuzi.
Hans Rafael?
Sasa hivi sio mchambuzi tena, amekuwa shabiki. Yaani mashabiki wamegeuka sasa hivi wamekuwa yaani sasa hivi mashabiki wamekuwa wachambuzi.
Hans Rafael
Wachambuzi, mashabiki wamekuwa wachambuzi.
Rudia tena mchungaji hapo ueleweke vizuri.
Alafu mashabiki wamekuwa wachambuzi. Alafu wachambuzi wamekuwa mashabiki. Mashabiki wamekuwa wachambuzi.
Unamaanisha nini mchungaji?
Sasa mfano kama kina Rafael wao kazi yao kuiponda Simba tu kila siku. Sasa ni mchambuzi huyo.
Anaiponda?
Yaani kuiponda Simba siku zote. Acha huyo. Chuma cha Mjerumani mambo kile. Yaani kama wametumwa wao kila siku kuiponda Simba. Mkaraboko. Kazi yao kila siku wao ni kuikandamiza Simba tu. Hakuna jema. Yaani wale sasa wamekuwa mashabiki wa Simba, wa Yanga.
Wamekuwa mashabiki?
Wa Yanga sio wachambuzi tena. Sababu kazi yao kuikandamiza Simba na kusema Simba vibaya tu. Wewe sikiza stori zao siku zote. Alafu ni wachambuzi hao. Sasa utapata nini sasa hapo kwenye uchambuzi? Kama mambo ya Simba ni mabaya, ila ya Yanga ni mazuri, sasa mambo gani? Kwa hiyo ni wachambuzi ambao inabidi wabadilike. Ni wachambuzi ambao walikuwa wachambuzi wazuri zamani, sasa hivi wameharibikiwa.
Wamekuwa mashabiki, yani mashabiki wa Simba wa Yanga 100% sasa hivi.
Mchungaji wa Simba, muunganiko wa Jonathan Sowah, Elie Mpanzu. Na tumesikia sikia kwamba namba 6 na yeye yuko chani. Sasa namba 6 huyo ni nani? Lakini utatuambia mchungaji, combination yao itakuwaje?
Kuna jina linanisumbua sana yule jamaa yule Msaudi yule.
Maema.
Maema. Maema si yule anacheza kama winga.
Anacheza kama winga. Maana huko Elie Mpanzu, huku Maema. Katikati Jonathan Sowah. Nyuma namba 6.
Kante.
Nyuma namba?
Namba 8 Kante.
Sawa, namba 8. Namba 6 nani?
Kagoma.
Namba 6 mchungaji, namba 6.
Kagoma.
Mchungaji bwana. Kwa nini unatumia kodi mchungaji? Hebu tuambie namba 6 nani?
Kagoma.
Tumesikia yuko timu ya taifa.
Sawa, ndio nakwambia Kagoma. Namba 10
Kagoma sana julikana mchungaji.
Namba 10 Morsi. Namba 10 Morsi.
Namba 10 Morris.
Ibrahim.
Ibrahim Morris.
Kwenye kuja kufanya sabu. Umeona bwana. Namba 8 anaingia Semfuko. Alafu namba 10 anaingia nani? Feitoto.
Na namba 6 hii.
Namba 10.
Namba 10. Kumbe namba 10 ni kodi tu hiyo. Namba 6 ni kodi tu. Kumbe ni mchezaji mwenyewe anayetajwa hapa ni Faisal.
Sio umeelewa mpaka hapo? Alafu winga kiungo tena anayefuatia chini yake. Umeona bwana? Beki anayefuatia ni huyu anatoka Mamelodi. Rushan.
Ha?
Beki ya huku Kakombe, beki ya huku huyu mtoto aliyetoka na Mungu. Beki kipa Kamara.
Golikipa Kamara.
Hapo substitute tumefanya hizo mbili. Bado kuna akina Yasini wako bench. Alafu nani naye karudi?
Nani?
Yule ambaye tulimpeleka kwa mkopo.
Karabaka.
Karabaka. Nani wako bench wote hao.
Simba inaenda kuwa Simba namna gani mchungaji?
Ni Simba ambayo itahimili makombe yote. Ni Simba ambayo itakuwa hatari zaidi. Alafu namba 9 tunamuingiza Mukwala.
Hiyo sababu hiyo.
Hiyo sababu. Alafu kama hujakaa vizuri tena, ukiona kwamba inakuwa vipi, tunaamua bwana safari bwana nataka mtu tumkandamize nyingi. Umeona bwana, Faisal anaanza na Faisal, alafu anaenda Mukwala, alafu tunampeleka huyo Neymar. Umeona bwana?
Nani?
Neymar.
Neymar ndo nani?
Si ndio jamaa kutoka South Africa.
Kwa hiyo Maema anamuita Neymar.
Neymar. Alafu kiungo katikati Kante.
Kante.
Alafu hapa chini Kagoma hawezi kumtoa.
Kagoma hawezi kumtoa.
Sasa angalia hesabu iliyoko nje huko.
Ni balaa.
Balaa.
Mchungaji wa Simba, kwa uchache, Yanga usajili wao unaonaje?
Ni bado watu hawajanielewa vizuri. Wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga wengi sana ni wa kusikilizia. Wachezaji ambao wamesajiliwa Simba ni watu wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa sababu mwalimu mwenyewe ashawaona. Yaani mwalimu wa Simba ashawaona. Kama aliwaona lazima moja kwa moja anaingia kwenye nini?
Kwenye kikosi.
Kwa akawa point aletewe. Kwa hiyo wachezaji ambao huwezi kuwa doubt, huwezi kudoubt chochote. Mchezaji moja kwa moja anakuja anaingia kwenye kikosi mazima. Ndio hicho ambacho kimetokea ndani ya Simba.
Kwa hiyo Simba imefanya usajili mzuri zaidi kuliko Young Africans.
Usajili wa Simba umekuwa ni bora zaidi kuliko wa Yanga. Mfano mimi nikwambie, kuna wachezaji ambao Yanga hakustahili kuachwa.
Kama nani?
Kama Aucho. Unajua watu wanajua kwa nini mimi namng'ania Aucho. Aucho ni kwa engine. Unapoona Max Nzengeli anacheza vizuri kwa sababu ya Aucho. Unapoona Pacome anacheza vizuri kwa sababu ya Aucho. Alikuwa anatoa zile pasi zake ndo Yanga ilikuwa inang'aa zaidi. Wewe angalia mechi ambazo Aucho hayupo. Yanga lazima unakuta anatetereka. Hata huyo nani Mdathiri unasema anacheza vizuri. Alikuwa anacheza vizuri kwa sababu nyuma yake ana mtu. Umeelewa? Angalia beki ya Yanga alikuwa anaonekana yuko imara, lakini nyuma yake alikuwa na mtu, alikuwa ni muhimili. Kwa kumtoa yule afu unamleta Conte, unakuja kufanya, unakuja wewe mwenyewe unakuja kubeti. Unaenda kufanya vitu ambavyo huna uhakika navyo. Sio kwamba Conte ni mbaya hivyo. Nakwambia tu kwamba Conte hawezi akamfikia Aucho. Aucho ni mtu ambaye ana experience kwa mechi nyingi. Kwa hiyo kama ana uwezo, ana experience ya mechi kubwa za kimataifa. Leo ukimleta yule mpaka aje azoeane na watu wa Yanga leo,
Maana itachukua muda.
Inachukua muda. Alafu ni timu sasa haina Aziz Ki. Umeelewa? Aziz Ki ilikuwa ni mtu muhimu sana ndani ya Yanga Afrika. Aziz Ki kuna mechi nyingi sana kaziamua yeye kama yeye. Kwa Kwa hiyo unaona kuna watu wa daraja kubwa hawapo ndani ya Yanga. Kwa hiyo huwezi ukategemea utaipata Yanga ile ambayo tulikuwa tunaijua. Aucho kutokuwepo, Azizi kutokuwepo. Daraja la juu sana ambalo wewe kwa jicho la kawaida unaweza kuchukulia tu pesa. Kwa sababu ukiangalia mchezaji aliyesajiliwa pale Yanga na daraja la Azizi wala ziendani.
Haziendani.
Angalia mchezaji ambaye amesajiliwa pale namba 6 ambao kwa Aucho. Kwa daraja la Aucho haziendani. Hata leo uambiwe tuchukue Conte na Aucho unamchukua nani? Lazima umchukue Aucho.
Kwa hiyo kumwacha Aucho amefanya makosa
makubwa mno. Makubwa mno. Haya makosa watakuja kujutia baadaye. Kuna makosa ambayo kufanyaga Yanga walimwacha Joyce.
Kumaliza.
Yeah. Wakaleta watu hapo katikati karibu wawili watatu, hawakuweza kumaintain ile nafasi. Mpaka unakuta Shabalala ndo anataka kufanya kuja kuziba hiyo nafasi. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Yanga Afrika kuna vitu wanafanya vya kukurupuka. Inawezekana Yanga eti mwaka jana tu wamemchukua Chama kwa mbwembwe, halafu mwaka huu hawaendelei naye. Unakuwa kama unamkomoa Simba lakini unajaibisha, unapata tabu mwenyewe. Hata Chama kiko wapi sasa? Kauli kwao.
Mchungaji, tubaki hapo hapo kwa Shabalala kwanza. Tumeona maneno yanazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Shabalala kwamba amempinga kauli ya Ally Kamwe kudhani kwamba wachezaji waliosajiliwa ndani ya klabu ya Simba ni wadogo na hawezi kuendana na mfumo wa Simba wala kuweza kukidhi nafasi ya Mohamed Hussein. Inaonekana ile maneno kwamba Mohamed Hussein amekuwa mkali kidogo kwa afisa habari wa Young Africans kwenye utani wao wa jadi. Vipi kauli hiyo ni ya kwake kweli ama
ni waandishi wa habari? Yeye alichozungumza kwamba wachezaji wazao wapewe muda, waheshimiwe. Kwamba mchezaji aliyesajiliwa Simba anaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Mbona yeye alipotoka Kagera aliaminika Simba na mpaka akaweza kudumu ndani ya miaka karibu 11. Yeye alichosema yeye kwamba hata yeye alikaa miaka, alitoka Kagera akaja Simba. Simba alimwamini ndio maana akaendelea kuwepo. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba ni kumwamini tu dogo, kisha endelee. Ndio hicho alichosema. Ni cha kawaida. Hata waandishi wa habari tunajua tena wanajua kukuza vitu. Unaona bwana. Kwamba amepingana na Ally Kamwe. Yeye alichozungumza amezungumza fact. Lazima atetee wachezaji wazao wa Tanzania. Ndio maana akasema hivi yule atafanya makubwa tu kama yeye alivyoweza kuyafanya.